لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bado tuendelea na tafsiri yetu Al-Misbah al-Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir, kitabu cha Imam Al-Jalil Imaduddin Abi al-Fida Ismail bin Umar bin Kathir Al-Qurashi Ad-Damashqi rahimahullah ta'ala, ambaye muandaaji ni Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullah. Tukiwa katika sura Ar-Ra'd takriban aya 14 leo hii, Allah subhanahu wa ta'ala asema lahu da'watul haqqi walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay illa kabasiti kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'a'ul kafirina illa fi dhalal, ambayo hii inaitwa tamthilu ajizi alihati almushrikina, ni mfano ambao unadhihirisha kushindwa walikonako miungu ya washirikina. Allah asema lahu da'watul haqq, uombwaji wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio wa haki, ndio uombwaji wa sawa. Yani watu wakimuomba Allah ndio sawa sawa, ndiyo haki. Ama watu kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala wakaomba vitu vingine, ni sawasawa ni miti, ni sawasawa ni mawe, ni sawasawa ni wanadamu, ni mashaitani na mfano wa vitu vingine, ni batili. Kuomba vingine ni batili. Qala walladhina yad'una min dunihi, ama wale ambao wanaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo wanavyoviomba, kwanza la yastajibuna lahum bishay, haviwezi kuwajibu wao kwa chochote, haviwezi. Bali mtu yoyote kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala akaomba kitu kingine, Allah asema illa kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu, ni kama mtu kukunjua viganja vyake kwenye maji ili ayapate yapeleke wapi? Mdomoni. Wama huwa bibaligh. Mpigiwa mfano kama mtu ana kiu alafu akaona maji yale kule chini akafanya ulimi kama mbwa ile ayarambe, oh ulimi utaenda kule chini. Akapiga mfano. Yaani mfano unaopigiwa kwa mtu ambaye anaomba asiyekuwa Allah ni mfano mbaya sana ambao ni wa kukatisha tamaa. Asema illa kabasiti kaffaihi ila alma, ni kama aliyekunjua viganja vyake viwili kwenye maji. Yaani maji yako chini kule, unakunjua viganja taraa utayashika, liyablugha fahu, ili ayafikishe kwenye mdomo wake. Wama huwa bibalighi, na wala si mwenye kuyafikisha hakikatan. Wama du'aul kafirina illa fi dhalal, na hayawi maombi ya makafiri isipokuwa ni upotevu mtupu. Allah akawaita makafiri wanaoomba asiyekuwa Allah. Ukisema hivi ambao huyo anaita wenzake makafiri. Haya sasa hii aya mimi nifasiri vipi? Allah kawaita kila anayeomba asiyekuwa Allah kwamba yeye ni nani? Ni kafiri. Akasema wama du'aul kafirina illa fi dhalal, hayawi maombi ya makafiri isipokuwa ni katika upotevu mtupu. Sasa wewe kama unaomba asiyekuwa Allah, cha msingi acha. Lakini kama hutoacha, hii aya nayo ndio ipo hivyo mpaka kiyama. Inasema kila anayeomba asiyekuwa Allah ni kafiri. Wewe acha, muombe Allah wa pekee ambaye la sharika la, hana mshirika fi ilahiyatihi wa fi rububiyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi, hana ushirika, si katika uungu wala ubwana wala katika majina na sifa, hana ushirika. Muombe yeye peke yake. Kwa hiyo huu ni tamthil Mfano ajizi alihati almushrikin, mfano wa kushindwa miungu ya washirikina. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu zimwendee kasema wakati akikifasiri kipande cha aya kinachosema lahu da'watul haqqi, uombezi wake, uombwaji wake yeye Allah, kuombwa yeye ndiyo nini? Ndiyo haki, ndiyo sawa. Da'watul haqqi, yeye Ali ibn Abi Talib akasema hiyo ni kalimatu tauhid. La ilaha illa Allah, maanahu la maabuda bihaqqi illa Allah. Kwa hiyo akasema huwa tauhid. Hapo Allah alikuwa anamaanisha nini? Tauhidi. Watu hawamfanyii tauhidi ya kweli. Wale ambao kwamba tauhidi zao zina khalal, hao hawako katika sawa. Ama wale ambao kwamba tauhidi zao zimekita, hao ndio wako katika haki. Warawahu Ibn Jarir at-Tabari وقال ابن عباس وقتادة ومالك عن محمد بن المنكدر قوله له دعوة الحق قال أي لا إله إلا الله. أنا maanisha neno la ilaha illa Allah, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Walladhina yad'una min dunihi al-aya, walladhina yad'una min dunihi huwa al-batil, sio ay wa mathalu alladhina ya'buduna alihatan ghayra Allah, na mfano wa wale wanaoabudu miungu mingine si kwa Allah, kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fa, ni kama aliyekunjua viganja vyake viwili kwenye maji ili ayafikishe kwenye mdomo. Qala Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib akasema kamathali alladhi yatanawalu almaa min tarafi albi'ri biyadihi, ni kama mtu ambaye kwamba anataka kuchukua maji, yeye kasimama kwenye ukingo wa kisima, maji yako kule chini, lakini anataka achukue na kiganja hivi, anataka achukue na mkono, yako chini ya kisima, hana kamba huyo wala hana ndoo, anyosha eti mkono wake achukue yale maji. Ndio mfano wake Ali asema hivi. Wa huwa la yanaluhu abadan biyadihi, kwa hakika mtu yale maji hawezi kuyapata ngo kwa huo mkono wake. Mkono si mfupi, maji kwenye kisima chini huko. Fa kaifa yablughu fa, sasa vipi haya maji yatafika kwenye mdomo hali ya kuwa yeye kasimama kwenye ukingo wa kisima huku juu, maji yako chini, anyosha kiganja ayachukue. Waqala Mujahid akasema qawluhu kabasit kaffaihi ila alma, aliposema kama aliyekunjua kiganja chake kwenye maji, wama huwa bibaligh, sio ai yad'u almaa bilisanihi, ni mtu anayeita maji na ulimi wake, aramba tayari atakuja. Ni mtu ambaye anayaita maji na ulimi wake. Kwani mbwa, simamjua mbwa anavyokunywa maji, aramba aramba mpaka mwenyewe atosheka. Sasa naye ajaribu maji yako ndani huko, ajaribu kuramba kutoa ulimi, taraa ulimi utaenda uyaguse kwa kiwa alichokuwa nacho. Wayushiru ilaihi, alafu anayaashiria hayo maji na ulimi, fala yaatihi abada, huyu maji hayawezi kumjia abada, hata afanyeje, milele na milele. Wa maana hadha alkalam, na maana ya haya maneno, anna alladhi yabsutu yadahu ila alma'i, ni kwamba yule anayekunjua mkono wake kwenye maji, imma qabidan wa imma mutanawilan lahu min bu'd, ima ayashike au ayapate yale maji kwa mbali. Kama annahu la yantafi'u bilma'i alladhi lam yasil ila fihi alladhi ja'alahu mahalla lishurbi, kana kwamba mtu huyu kwa kuwa ni mwanadamu, hata yale maji akiyagusa na ulimi kama ana kiu yatamnufaisha. Kwa mfano ulimi ufike uguse, hayawezi kumnufaisha, hayawezi kumnufaisha. Nasema kama annahu la yantafi'u bilma, kama vile ambavyo hanufaiki na maji alladhi lam yasil ila fi, maji ambayo hayafiki kwenye mdomo, Alladhi ja'alahu mahalla lishurbi, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala hapo ndo kapafanya sehemu ya kunywea, sio? Fakadhalika haula'i almushrikuna, basi ndio hivyo hivyo hawa washirikina, alladhina yaabuduna ma'a Allahi ilahan ghaira, ambao wanaabudu pamoja na Allah waungu wengine, la yantafiuna bihim abada, hawawezi kunufaika na hiyo miungu yao wanaoiomba daima, fi dunya wala fil akhirah, ni sawa sawa ni katika dunia wala katika akhira, hawawezi kunufaika na hiyo miungu yao. Walihadha qala, na kwa ajili hiyo kasema, wama du'aul kafirina illa fi dhalal, Na hayayo maombi ya washirikina isipokuwa upotevu. Na wala Allah subhanahu wa ta'ala ana shida ya kukubembeleza wewe kwamba lazima muabudu yeye na Allah anaabudu vitu vingi bwana, eh? Kullu shay'in yasjudu lillah, kila kitu kinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukitakabari utajua mwenyewe bwana. Na ndio maana Allah akasemaje? Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha. Allah subhanahu wa ta'ala yusujudiwa ni viumbe vilivyoko mbinguni. Kuna malaika huko naambia kuna mahala wakiingia 70,000 wakitoka wanaingia wengine, hawarudi tena wale wa mwanzo mpaka kiyama kitafika. Hana shida na kuabudu wewe bwana. Asema walillahi yasjudu man fis samawati wal ard, Allah anasujudiwa ni viumbe vilivyoko mbinguni na ardhi, taw'an wa karaha, wakitaka wasitake. Wakitaka wasitake, na si wao tu, wadhilaluhum, na vivuli vyao pia. Kwani wewe ukisujudu kivuli chako kimesimama? Bil ghuduwi wal asar, kila asubuhi na jioni. Idhan kullu shay'in yasjudu lillah, kila kitu. Yukhbiru ta'ala an 'azamatihi wa sultanihi, Allah atoa habari kuhusiana na utukufu wake na ufalme wake alionao, alladhi qahara kulla shay, ambao ameshinda kila kitu. Wadana lahu kullu shay, vikajishusha kwa ajili yake vitu vyote, hakuna kilicho na manzila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha yasjudu lahu kullu shay, kwa ajili hiyo anasujudiwa Allah na kila kitu, taw'an min almu'minin, kwa kutii kwa waumini, wa karaha min alkafirina, na kwa kutotii kwa makafiri. Wadhilaluhum bilghudwi, na vivuli vyao pia vinamtii yeye. Bilghudwi, asubuhi, ay albukur, sawa, wal asal, na jioni. Wa huwa jamu asil, na ni wingi wa neno asil, wa huwa akhiru nahari, nayo al-asil ni mwisho wa mchana. Ka qawlihi ta'ala, awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu, ila akhiri ma qala Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakuja kuendelea darasa yetu kuanzia hiyo hapo katika siku ijayo huko mbele. Nasallallahu salamata wal afia. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasallam.